Kwa jina naitwa Rehema Wilson Msaku, natokea nini. Asante kwa msaada mliotuletea, tunashukuru sana, tunafurahi sana. Na Mungu awabariki mlivyochota, Mungu awaongezeeni.
Yaani sasa shukrani hizi ziende kwa nani? Kwa shehe wa mkoa au ni nani?
Shukrani hizi ziende kwa Mwenyezi Mungu, kwa shehe wa mkoa aliyetoa msaada yote hii.
Taasisi.
Taasisi ndio.
Na taasisi zingine unaziambiaje katika kuhakikisha kwamba zinatoa misaada ya namna hii kwa mayatima na wasiojiweza? Unawaambiaje?
Na washukuru wazidi kwa moyo wao huo, waweze kutuwezesha.
Zida Asumani.
Ndio. Unazungumziaje sikukuu pengine hii ya Idi na wale ambao pengine wamewafadhili msaada huu?
Nashukuru Mwenyezi Mungu awajalie na warudi salama, ndo langu niliotoa.
Taasisi zingine unaziambiaje katika kuhakikisha kwamba zinatoa misaada zaidi na zaidi katika kuhakikisha kwamba wanasaidia watu mayatima na wasiojiweza?
Mungu awajalie wanayo toka mbali wenzetu, na Mungu aliowajalia na wametufikia mpaka leo hapa, tunashukuru Mwenyezi Mungu awajalie na kipindi mwakani kama tuko hai.
Asante. Sofia nani?
Sofia Ali.
Ndio. Pengine unazungumziaje kuhusiana na huu msaada ambao mmepewa na taasisi hizi?
Msaada ni mzuri kwa sababu wanasaidia watu ambao wengine labda leo hawajapata chochote. Kwa hiyo wanapata leo kupitia njia hii, labda mtu amejitolea kama hivyo wanagawa. Kama mtu alikuwa hana, anakuja kupata angalau na yeye siku inaenda. Ndio.
Na unaziambiaje taasisi zingine ambazo hazina utamaduni wa kutoa namna hii?
Na wajifunze kama inawezekana na kipato wanacho basi watoe.
Na shukrani zako unazipeleka kwa nani hasa kwenye msaada kama huu?
Yani aliotoa. Japo sijamjua labda ni fulani katoa, lakini naje.
Pengine shehe wa mkoa ambaye amesababisha mambo, ndio unasema.
Na uongozi wa msikiti pamoja na walioleta msaada huu. Kwa hiyo tunashukuru.
Asante.
Kutoka Mji Mpya hapa.
Ndio.
Ndio.
Pengine unaelezeaje kuhusiana na msaada huu na shukrani zako unaenda zaidi kwa nani?
Shukrani zangu naelekea sana kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huo msaada mzuri sana, tunashukuru sana.
Na pengine taasisi zingine unaziambiaje katika kuhakikisha kwamba zinatoa misaada namna hii?
Taasisi zingine tunazielekeza ili nini watusaidie sana sisi haswa watoto yatima, ili waendelee kutusaidia sana. Na wazee wetu vikongwe.
Na hii ni mara ngapi kupokea msaada huu?
Huu mimi ni mara yangu ya pili.
Mara yako ya pili.
Sawa sawa.
Asante. Mama njoo.
Sallallahu alaihi wasallam. Nipo tu kutekeleza maagizo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema, man ata ilaykum ma'rufan au man sanaa ilaykum ma'rufan fakafiuhu fa in lam tajidu ma tukafiunahu fad'u lah, yani yoyote atakaye kutendeeni jambo jema basi mlipeni, mkitopata cha kumlipa basi muombeni, muombeni Mungu, muombeni dua. Kwa hivyo nitumie fursa hii ya kipekee kama shekhe wa mkoa wa Dodoma na imamu mkuu wa Masjid Gaddafi niweze kuzitolea shukurani zangu za kipekee kwa niaba ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, nitolee shukurani za kipekee taasisi ya Attaqwa Islamic Charitable ambayo ya makao makuu yake Oman, ikiongozwa na ndugu yangu, rafiki yangu, kipenzi changu Sheikh Saidi Al-Harith kwa msaada mkubwa waliowasaidia Waislamu wa mkoa wangu wa Dodoma, Waislamu wa Tanzania kwa sifa ya pamoja, lakini Waislamu wa mkoa wa Dodoma kwa sifa ya haswa, lakini mkoa wa Dodoma kuanzia pale wilaya ya Chamwino, lakini pia vile vile kwa hapa Dodoma, lakini pia vile vile kwa mkoa wa Singida, lakini pia vile vile kwa mkoa wa Tabora, lakini pia vile vile kwa Dar es Salaam, kwa kutoa, kwa kuwa tuna sikukuu ya Eidul Adha, manake ni Idi ya kuchinja. Kwa hiyo walichokifanya wao ili waweze kutekeleza azma ya ibada yao ya kuchinja, wameweza kuchinja ng'ombe katika hiyo mikoa tuliyoitaja, kama tunavyoshuhudia hapa, na kuweza kuwapa wajane, mayatima, maskini na wale wanaohitajia wasiojiweza, ili na wao idi yao waisherehekee vizuri. Kwa hiyo sisi cha kuwalipa hatuna zaidi ya kusema kwamba Kama alivyosema Mtume kwamba ni kuombea dua, tunawaambia jazakumullahu khairal jaza, Mwenyezi Mungu awajalie kila la kheri, awape kila la kheri, awape yale yote wanayoyakusudia na wanayoyataka pia vile vile. Lakini pia shukurani zangu za kipekee ziwafikie ndugu zetu wa taasisi ya Al-Amud, Faisal Al-Amud Islamic Foundation ambayo makao makuu yake ni nchini Kenya. Wao kwa kutuletea, kushirikiana na sisi kama Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA na kuwaorganize wageni wa Kituruki, nao kuja taasisi za Uturuki kama 4-5 ambazo zimejiorganize na zenyewe kuweza kuchinja baadhi ya ng'ombe, lakini na kuchinja kondoo kama 383. Kwa hivyo zote hizi ni kutafuta fadhila na baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Namshukuru sana ndugu yangu Faisal, Sheikh Faisal Al-Amud wa nchini Kenya kwa namna ya kipekee na kwa dhana njema na kwa umuhimu mkubwa aliotupa majirani zake kama Watanzania, na yeye Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri huko aliko na azidi kumwongezea moyo kama huo wa kuweza kuwatanguliza Waislamu wenzake na ndugu zake kheri, kwa sababu hiyo ni sifa ya imani ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiwaeleza waumini wa kikweli kweli, aliposema wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa, yani wenyewe binafsi wanawatanguliza wengine japo wao wanakuwa na mahitaji. Na bila shaka watu wote wamelishuhudia zoezi linavyokwenda ni vizuri kabisa, kwa mpangilio mwema kabisa, na tunaona hata jamaa zetu nao Waturuki nao pia vile vile katika kondoo zao walizochinja, lakini Taqwa Islamic Charitable iliyokuwa au inayoongozwa na Sheikh Said Al-Harith wa nchini Omani makao makuu, nao wameweza kutabaruku kwa kuchinja ng'ombe katika mikoa hiyo tuliyoitaja. Lakini pia vile vile kuwashukuru wa jamaa zetu wa Uturuki, wao pia wameenea nchi nzima wakifanya ibada hii ya kuweza kuchinja siku ya leo kwa ajili ya kuwatazama wale ndugu zetu ambao hawajimudu na hawana uwezo. Kwa yote na yote tunasema Mungu awalipe kila la kheri na Mungu awazidishie pale palipopungua. Lakini mshukuru ndugu yangu pia Ustadh Muhammad Al-Amud kwa kuongoza zoezi hili toka amekuwa sasa kama ni mtu wa Dodoma wakati ni Mkenya, toka akiwa Chemba huko wapi, tabu nzima za usiku na mchana akimwakilisha Ustadhi Faisal Al-Amudi ndugu yake. Tunasema mpaka hapa tulipofika, basi Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri na alifanye hili zoezi alitie katika mizani ya mema yao.